Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya Adobe Illustrator. Kwenye video hii sitakufundisha moja kwa moja kudesign logo, bali kwenye video hii nitakupa msingi wa kutumia tools na tekniki za kuweza kutengeneza logo. Kwa hiyo moja kwa moja kupitia mifano hii nitakayoielekeza hapa, utakuwa na uwezo wa kuunda au kubuni aina ya michoro kwa kuunganisha herufi au leta. Kwa hiyo kwenye video hii nitakufundisha namna ya kuunganisha leta, herufi ili kuweza kupata logo. Na kuna aina mbili za logo, labda nikuelekeze tu kitaalamu. Kuna aina mbili za logo unatakiwa ufahamu. Kuna logo zinazotokana au zinazotengenezwa kwa maumbo, lakini kuna logo zinazotengenezwa kwa leta au herufi. Kwa hiyo leo hii nitakufundisha namna au mbinu zinazoweza kutumika au zinazotumiwa na watu kutumia herufi au letters ili kuweza kuziunganisha na kuweza kupata logo iliyokamilika. Na aina hii ya logo huwa wanatumia herufi ya kwanza na herufi ya pili ya jina la logo, au herufi ya kwanza na herufi ya mwisho ya jina la logo. Kama logo yako ina maneno mawili, maanake utachukua herufi ya jina la kwanza na jina la pili ili kuweza kuziunganisha na kuweza kupata logo iliyokamilika. Naomba unisikilize kwa makini zaidi pindi ninapoenda kukuelekeza huu utaratibu au hii kanuni fupi ambayo unatakiwa kuitumia kuweza kuwa mbunifu wa kutengeneza logo. Nitatumia mifano hii miwili unaweza kuiona hapa. Herufi nilizotumia hapa ni S na T. Kote logo ya kwanza na logo ya pili zote nimetumia herufi S na T. Kwa hiyo nitaanza kuitumia herufi moja moja ili uweze kuona zile tekniki, tools pamoja na tekniki ambazo nimeweza kuzitumia ili kuweza kuunda kitu kama hiki. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Nitakachokifanya hizi nitazipunguza size ili zisitusumbue. Nitapunguza size tu. Nitaweka hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii logo ya kwanza, kuna tekniki ambayo imetumika. ES ilikuwa juu. S unayoiona hapa ilikuwa juu, lakini inaonekana dhifu kama vile imepita hapa, imeenda chini, imeweza kukata close, ime close kwenye hii herufi T. Kwa hiyo kuna tekniki ambayo imetumika hapa, japokuwa nitakuelekeza njia mbili ambazo unaweza ukafanya kwa kutumia ili uweze kupata kitu kama hiki. Kuna njia mbili, wewe utaangalia ipi ambayo unaweza ukaichukua au inakufaa, ambayo itakuwa rahisi kwa ajili ya kuweza kuitumia kwenye kazi zako. Sawa? Nitakachokifanya hapa ili kuweza kufanya kitu kama hiki, tutaitoa kwanza hii, tutaweka hapa pembeni, kisha tutakuja kuandika herufi, tutaandika herufi T hapa, tutaandika herufi T kwa herufi kubwa. Tutaikuza hii herufi yetu, tutaikuza hivi. Hapa nilitumia font inaitwa, okay, tunaweza tukatumia hata hii, sio mbaya. Tutumie tu hii Samsung. Hapa natumia Samsung, font inaitwa Samsung Sans. Nitatumia medium hii hapa. Nitatumia medium, lakini pia nitaduplicate. Kuduplicate ni very simple. Kuduplicate kwenye program ya Adobe Illustrator, sawa, unatakiwa kushikilia select hiyo herufi au ilo umbo ambao unataka kuliduplicate au kuyafanya yawe mawili. Utashikilia, ukisha select utashikilia alt kwenye keyboard bila kuiachia. Shikilia alt kwenye keyboard, utaona hii kasa yako imebadilika, zimekuwa kama mbili. Ukiachia alt unaona iko moja. Ukishikilia alt kwenye keyboard utaona ziko mbili. Kwa hiyo utakandamiza alafu uta drag pembeni hivi, utakuwa tayari umesha duplicate. Baada ya hapo uta edit hii herufi ya pili, tuifanye iwe S hivi. Sawa? Baada ya hapo kilichofanyika ni kwamba, sawa, tutabadilisha hizi herufi, teka rangi nyeupe, itakuwa inaonekana vizuri zaidi. Tuweke rangi nyeupe, Tuta double click hapa, tutabadilisha rangi iwe nyeupe, na huyu pia tutabadilisha rangi iwe nyeupe. Naona text zimekuwa pana sana. Tunaweza tukaja kupunguza hapa kwenye text width au font width. Hapa nitaweka regular, na hapa kwenye T nitakuja nitaweka regular pia. Baada ya hapo tutaanza kutumia concept hii ya kwanza, hii hapa. Kilichofanyika hapa, tulikuja kuioverlap hii T itakuwa chini, huyu atakuja juu hapa. Atakaa hivi. Concept ilikuwa hivi. Sawa? Kwa hiyo hapa itabidi tu kwanza tubadilishe kila herufi ijitegemee. Kwanza kilichofanyika kabla ya kuanza kuzicombine hizi text zako, kwa sababu tunatengeneza logo, tunatakiwa tubadilishe text, kwa sababu hizi tayari sasa hivi ni text, zipo katika mfumo wa text. Tuzibadilishe hizi ili ziwe kwenye mfumo wa shape, yani tuzitoe kwenye hali ya kuwa text au kuwa maandishi, tuzipeleke kwenye mfumo wa kuwa shape. Tunafanyaje? Ni very simple. Kubadilisha maandishi kuwa shape ni very simple. Utaselect hiyo letter au hiyo herufi, kisha utakuja hapa sehemu, unaweza ukaselect zote kwa pamoja ili uweze kuokoa muda. Unaweza ukaselect zote kwa pamoja, kisha utakuja hapa sehemu ya type, utabonyeza sehemu ya type, kisha utakuja utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa create outline. Utabonyeza sehemu imeandikwa create outline hapa. Baada ya kubonyeza create outline, automatic tayari hizi letter zako zimeshabadilika kutoka kwenye kuwa kwenye mfumo wa maandishi na kuwa kwenye hali ya umbo. Sawa? Baada ya hapo tutazibadilisha rangi hizi herufi, tutazibadilisha rangi, lakini naomba tuziduplicate kwa sababu baadaye tunakuja kutengeneza kitu hiki kwa kutumia hizi herufi. Tutaziduplicate hizi ili hizi tutakuja kuzitumia. Tutakuja kuzitumia baadaye kwenye kutengeneza effect hii hapa. Sawa, tuanze kuconcentrate na hiki kwanza. Nilichokifanya, ES itakuwa na rangi ambayo ni, nilishaweka rangi zangu hapa, nita drop rangi. Wewe utabadilisha tu huku, sio mbaya. Nataka niokoe muda, tusitumie muda mrefu. Nitaweka rangi hii. Baada ya hapo, ili kuweza kutengeneza effect kama hii hapa, utachukua ES uweze kuiweka juu ya T, juu ya herufi T. Baada ya hapo unaweza ukaona sasa. Unaweza ukaona sasa hapa unaona hii huku imeingia ndani, huku imetoka nje na huku imeingia ndani S hiyo. Kwa utakachokifanya ili S ipate kuwa chini ya hii shape ya T, tunafanyaje? Utakachokifanya utaselect herufi zote kwa pamoja, yani S sasa hivi sio herufi, maanake ni shape, japokuwa tutaita herufi kutokana na maumbo yake. Sawa? Tutaselect zote hizi hapa. Baada ya kuselect zote, utaona humu kutokana tayari zimeshakuwa shape hizi herufi, zitakuwa zinakuonyesha humu kwamba ni sehemu ambazo unaweza ukakata au ni sehemu ambayo zime integrate au zimelink. Herufi mbili au leta mbili au maumbo mawili yamekuwa yameungana, yameingiliana hapa. Lakini zingekuwa ni text zisingeonyesha hivi, sawa? Kwamba zinatuonyesha kabisa kwenye maungio ya hizi herufi. Kwa utakachokifanya, ukisha select hizi herufi zote kwa pamoja, utakuja hapa kwenye object. Ukishakuja kwenye object, utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa intertwine. Hii hapa. Hii ni features mpya ambayo ipo zinapatikana kwenye programu ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo ukiona kwako kwenye programu yako unayoitumia haipo, basi jaribu ku-upgrade kwenda kwenye version mpya. Lakini nakusii tumia version ya 2023 au 2024. 2024 ni best zaidi kwa sababu ina features nyingi na mpya. Kwa hiyo unaweza uka-upgrade kutoka hiyo unayotumia kwenda 2023. Lakini ukiona pia hakuna, basi unatakiwa kutumia 2024. Ina features nyingi sana ambazo ni mpya. Sawa? Asante. Kwa hiyo ukishakuja hapa kwenye neno intertwine, ukisha select zote, utakuja kwenye object, kwenye object utashuka mpaka sehemu imeandikwa intertwine. Utasema make. Utasema make. Baada ya kusema make, utaona kwenye kasa yako hii, kwenye kasa yako kuna tool mpya ambayo imekuja. Hii hapo.
Hii tool inatutaka sisi tuzungushie sehemu zenye maungio unapotaka hii letter S iende chini, alafu ile T ije juu. Kwa mfano eneo hili hapa nataka S, eneo lenye S liende chini, nalizungushia hivi mpaka hivi, utaona tayari imeshazama au imeshaenda chini. Lakini pia nataka na huku chini hivyo hivyo, nitazungushia eneo hili hapa, utaona. Lakini uzuri wa kutumia intertwine ni kwamba una uwezo tena wa kurivezi, wa kurudisha ile S yako ikawa juu tena, kwa kurudia tena kufanya vile vile kama ulivyofanya mara ya kwanza. Utazungushia tena hivi hivi, utaona S yako inarudi. Kwa hiyo the more unavyofanya, unavyorudia, manake ndio una reverse, una reverse. Ushanielewa? Kwa mfano hapo sasa hivi S imekuja juu, unaweza ukirudia tena kufanya kile kitendo ulichokifanya mwanzo, manake itaenda nyuma. Ushanielewa sijui? Kwa hiyo una uwezo wa kuirudisha na kurudisha kwenye hali ya kawaida au hali ya awali, sawa, na kuweza kukifanya tena kwenye mabadiliko, maana yake unaweza kukireverse na kukirudisha tena. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya intertwine kwenye swala zima la ubunifu wa logo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii kwenye swala zima la kufanya ubunifu wa kuunganisha herufi au wa kuunganisha maumbo pamoja. Sijui umenielewa vizuri. Hapo hapo nitakuja kukuonyesha mfano mwingine. Hii tumeshamaliza. Kilichohitajika zaidi ni kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza kuunganisha au ukaconnect hizi herufi zikaingiliana kama hivi. Sawa? Lakini pia sio tu kwenye maumbo, sio tu kwenye herufi, unaweza kutumia haya maumbo. Kwa mfano unaweza ukachora ellipse hapa, ukaweka stroke badala ya fill, fill ukatoa, ukaacha stroke, ukaongeza hivyo. Lakini hii ukaduplicate. Kwa mfano nitapunguza kidogo, nitaduplicate hivi. Nitakuja hapa nitabadilisha rangi, let's say nitaweka rangi fulani hivi, hii hapa. Kwa mfano pia unataka kutumia hii effect hapa ulioitumia hapa uje uitumie kwenye haya maumbo yako. Utaselect zote kwa pamoja hizi haya maumbo au hizi stroke zako. Stroke za ellipse utaselect zote kwa pamoja. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja tena kwenye object, utashuka chini mpaka sehemu ya intertwine, utabonyeza make. Ukishabonyeza make utapata ile itakuja hii kasa yako ambayo ina tool inayokutaka wewe uzungushie sehemu ambayo unataka, sehemu yenye maungio unapotaka umbo moja liende chini, la chini lije juu. Kwa utakuja kufanya hapa, utakuja kuli select eneo hili hapa. Ni very simple, unaweza ukaona. Ni very simple, utapata kitu kama hiki. Kwa ndio tool hii ya intertwine inavyoweza kufanya kazi, au feature hii inayoweza kufanya kazi kwa wale ambao wanahitaji kuwa wataalamu wa kudesign logo. Ni tool ambayo inatumika sana kwa sasa hivi. Ni tool mpya ambayo hutumii nguvu kubwa. Sawa? Hutumii nguvu kubwa. Hutumii nguvu kubwa. Sawa? Unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Lakini pia nitakufundisha njia nyingine ambayo inatumika pia kwenye swala zima la kutengeneza kitu kama hiki au kuintegrate herufi, kuunganisha herufi au kuunganisha maumbo. Njia ya zamani kabla hii feature au hii tekniki mpya haijafika. Kilichokuwa kinatumika ni kwamba nita undo, nitabonyeza Control Z ku undo, kurudi kwenye hatua ya awali kabisa hivi. Kisha kilichofanyika, utachukua hii herufi S utaweka hapa. Ikiwa tu hautaki kutumia intertwine. Hii njia nyingine ambayo unatakiwa kuitumia pia. Utakachokifanya ni vile vile hakikisha umeandika herufi zako ambazo unataka kuzitumia kutengenezea hiyo logo. Ukishaziandika hizo herufi zako, hakikisha jitahidi au hakikisha unazibadilisha kutoka kwenye herufi kuwa text. Nilishakuelekeza tayari, ambapo ulikuwa una select herufi zako zote au hizo letter zako zote ambazo zipo kwenye hali ya maandishi. Ili kuweza kuzibadilisha kuwa shape, utakuja hapa kwenye type, kisha utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa create outline. Sasa hivi huwezi kuona create outline kwa sababu tayari hizi sio herufi tena, ni shape. Nafikiri utakuwa umenielewa. Baada ya hapo Utazikuja utaziunganisha text zako kama kawaida, utaselect zote, kisha hatutumii sasa hivi intertwine. Tutakachokifanya, tutaselect text zetu au hizi herufi zetu, tutakuja kuchukua text tool inaitwa Shape Builder Tool. Ukishachukua Shape Builder Tool, kazi kubwa ya Shape Builder Tool, kazi yake ni kujoin maumbo, ni kuunganisha na kukata maumbo au kuondoa. Kazi yake kubwa ni kuondoa eneo ambalo halihitajiki, lakini pia na kuunganisha eneo ambalo linahitajika. Kwa mfano, unaweza ukaona hapa, ukichukua Shape Builder yako tool ukileta hapa, unaweza ukaona inakupa taswira the way umbo lako lilivyo. Kwa hiyo mimi lengo langu nataka hii ili umbo ambalo la njano nataka niliconnect na hili. Hii hapa automatic itakuwa limeenda chini. Nita connect hapa hivi. Nita connect hapa hivi. Sawa? Nikisha connect T yangu naona imekuja juu tayari, lakini imebadilika rangi. Hiyo usijali kabisa. Isikuchanganye. Hiyo isikuchanganye. Utakuja tena chini, unataka tena hii S iende chini, uta connect hapa hivi. Sawa? Hiyo ndio kwa kutumia Shape Builder Tool. Sisi tumeelewa, nitarudisha tena. Shape Builder Tool kazi yake yenyewe inataka wewe utumie zile letter kuconnect maeneo ambayo unayataka ya connect, lakini lile eneo ambalo haulitaki liji exclude. Kitakachofanyika, kwa mfano umetumia Shape Builder Tool, nime undo kurudi hatua ya awali. Unapotaka kuunganisha huyu, hii letter ndio ikae juu, hii letter ambayo ni T, hakikisha unabonyeza kwenye herufi T kuanzia upande mmoja kwenda kwenye upande mwingine, utakuwa umeconnect tayari herufi T yako. Hapa hata unapotaka kuja kubadilisha rangi inakuwa ni rahisi, uta double click huyu, utabadilisha rangi, itakuwa tayari ni vile vile, japokuwa hii njia naona imekuwa na ugumu kidogo, lakini kwa wale wazoefu ambao wananielewa utaweza kunielewa kwa urahisi tu. Ingekuwa unataka kuunganisha, unataka kuifanya hii kwa mfano, yes, kwa mfano hapa unataka T ndio ije juu, very simple. Narudia tena, utaselect zote herufi zako, kisha utachukua Shape Builder Tool, utahakikisha unakuja kwenye upande mmoja wa hiyo herufi yako, unaenda ukibonyeza usiachie, hakikisha unabonyeza una drag mpaka unapounganisha na kipande cha upande mwingine hivi, unakuwa tayari umeshamaliza. Baada ya hapo utakuja huku chini, utabonyeza kwenye kipande ambacho utabonyeza hapa kwenye hii hapa, utabonyeza, kisha utabonyeza mara ya pili bila kuachia mpaka unahakikisha una connect mpaka kwenye upande mwingine hivi. Hayo ndiyo matumizi ya Shape Builder Tool. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo hii ndiyo njia ambayo inatumika zaidi na logo designers kuweza kufanya ubunifu wa logo kwa kutumia herufi. Kwa hiyo una uwezo ukatumia herufi za jina la logo ili kuweza kutengenezea au kuiundia logo. Kwa hiyo hii ndio tekniki ya kwanza inayotumika. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Nitafuta. Nafikiri utakuwa umenielewa mpaka kufikia hatua hii hapa. Maanake hapa nimetumia intertwine, lakini pia nimetumia Shape Builder Tool. Utaangalia njia ambayo ni rahisi kwako wewe. Sio lazima utumie zote. Sawa? Nitafuta hii. Baada ya hapo tutakuja kutengeneza kitu kama hiki hapa upate kuona. Hapa kilichotumika zaidi ni Shape Builder Tool. Kilichotumika hapa ni Shape Builder Tool. Kwa nitaweka pembeni, nitaifanya iwe ndogo. Sawa? Nitachukua herufi zangu hizi hapa, niliweka pembeni. Nitakachokifanya, nitachukua herufi S, nitakuja kuibebanisha hapa. Nitakuja kuibebanisha hapa. Utaileta juu mpaka kwenye usawa huu, utaona kuna wino umetokea kwamba inakuonyesha kwamba hapa ndo kuna limit au T ndo ilipoishia. Umeona nikipeleka juu pap mpaka hapa inaonyesha kuna mstari huo mwekundu, unaweza ukauona hapo. Maana huo mstari unaonyesha kwamba hapo ndipo herufi T ilipoishia, kwa nitaachia. Sawa?
Baada ya hapo nitakachokifanya nitaselect herufi T zote kwa pamoja na S hivi. Baada ya hapo, ili niweze kuunganisha au kuconnect, sio unanielewa vizuri, ili kuweza kuconnect, sio unanielewa hivi, unaweza ukasogeza nyuma kidogo hivi, ukasogeza nyuma kidogo au ukasogeza juu kidogo hivi mpaka hapa. Yes, sio mbaya, tusogeze juu tu kidogo. Ukisha hakikisha yani kuposition, hakuna utaalamu wa kuposition. Utaposition S kulingana na wewe unavyohitaji. Mimi nitakufundisha namna tu ya kuconnect, kuunganisha, kuleta, kuifanya hii S the way ikae hapa kwenye herufi T ibebane. Utaangalia wewe ibebane kwa kiwango gani ili upate matokeo mazuri, sawa? Kwa hiyo namna ya kuposition herufi sikufundishi kwa sababu ni wewe utakuwa unaangalia, je, nikiweka hapa inakuwa sawa, nikiweka hapa itakuwa sawa. Nitakufundisha namna ya kuweza kujoin au kuunganisha, ndio utaalamu ulipo, sawa? Baada ya hapo nitakuja nitaselect zote kwa pamoja hizi S na T, kisha nitakuja kuchukua shape builder tool yangu hii hapa. Nikishachukua shape builder tool, kazi yangu mimi ni kuja kuangalia sehemu ambazo za kuconnect. Kwa mfano mimi nataka nije nikibonyeza hapa kwenye E, iki kisehemu cha huku, E T iliyoenda huku, nikibonyeza na hakikisha nikibonyeza siachii, na drag na kuja naunganisha hapa, nitakuja nitaunganisha hapa hivyo hivyo, unaona tayari imeshaungana. Kwa hiyo kila unapokuwa unabonyeza na kuja kuconnect, nitarudi nyuma upate kuona. Kazi kubwa ya shape builder tool ni kufanya kipande kimoja kiungane na kipande kingine. Kwa hiyo mimi nataka kipande hiki hapa, kwa sababu hapa kuna, umeona hapa kuna S iliyokamilika hii hapa. Na hapa kuna maungio, naona kuna maungio. Kwa hiyo mimi nataka kipande cha huku kiungane na huyu. Kwa hiyo nitabonyeza huyu, nitaunganisha hapa. Nitakuja tena nitaunganisha huyu. Nitakuja tena nitaunganisha huku. Unaweza kuona sasa hivi kumeungana, hakuna joint au hakuna mipaka kama mwanzo. Tayari tumeshaunganisha. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuunganisha utakuja chini huku. Huku chini unaweza ukasema kwamba mimi hapa nataka iweje. Aidha ni connect moja kwa moja. Unaweza uka connect moja kwa moja hapa kwa kutumia shape builder tu lile, kwa sababu hapa ilishia hapa. Tuliunganisha huku juu tu, huku chini imebaki hivi. Kwa hiyo hapa inakupa ramani kwamba naweza nikajoin hapa kwenda huku. Kwa hiyo utachukua shape builder tool yako, utabonyeza kipande hiki hapa cha S pap mara moja bila kuachia, drag hiyo kasa yako kuelekea kwenye herufi T, unganisha hapa, utakuwa tayari umeshaunganisha. Baada ya hapo, hivi vipande vidogo vidogo utakuwa na uwezo wa kuvitoa. Kama havitoki, kama havifutiki, hakikisha kwanza, kwa sababu tumetumia shape builder tool kuunganisha maumbo, maana yake lazima kwanza tu ungroup, vitu vinakuwa grouped kwa sababu tumeziunganisha hizo shape pamoja. Ili uweze kufuta hivi vipande vilivyosalia huku, utaiselect hiyo nini yako, logo yako, utakuja hapa sehemu ya object, kisha utakuja kusema ungroup. Kwa hiyo kuna muda mwingine unakuta vinafutika, kuna muda mwingine vinakuta vimejikamata na ile logo yako. Kwa hiyo ili kuweza kuvideselect lazima uje ungroup kwanza. Uta ungroup ukiwa umeselect ile logo yako. Ukisha ungroup sasa hivi unaweza ukafuta tu kirahisi hivi. Kwa hiyo utafuta na hiki kipande utakifuta. Very simple. Utaangalia kipande kingine hakuna. Kwa hiyo logo yako itakuwa hivi. Sawa? Lakini pia una uwezo wewe hapa vitu vingine unakuwa unajiongeza tu. Ukiwa umeshaunganisha tayari herufi zako, kuna hizi sehemu zenye engo. Hizi sehemu zenye engo kuna namna ambavyo unaweza ukaround corner. Ili kuweza kuziona zile pointi za kuround corner au njia ya kuweza kuround corner, select logo yako ambayo umesha connect, shikilia control bila kuiachia. Ukishikilia control bila kuiachia, utaona kuna pointi zinajionyesha kwenye kila engo, kwenye kila engo. Sawa? Utabonyeza hii engo hii hapo, utaibonyeza hii point, utaibonyeza mara moja. Ukishabonyeza mara moja, mara ya pili bonyeza bila kuiachia, alafu vuta pap mpaka hapa, utakuwa umetengeneza kitu kama hicho hapo. Lakini pia utabonyeza, utashikilia control tena, utakuja kuichukua point hii hapo, utaibonyeza mara moja, kisha mara ya pili utaibonyeza, alafu utaivuta hivi mpaka hapo, utakuwa umepata kitu kama hiki. Kwa hiyo ni wewe choice yako, either uiache hivi kama ilivyo au uifanye hivi, uweke uwazi hapa. Kwa unaweza ukaifanya hivi kama ilivyo au utengeneze uwazi kama huu niliotengeneza mimi. Ni very simple. Kutengeneza huo uwazi ni very simple. Tuta undo kwanza. Hapa tusipafanye huku tupa round kama kawaida. Kama hizi pointi uzioni na kuelekeza tena, kama hizi pointi uzioni baada ya kuconnect umbo lako au baada ya kuunganisha herufi mbili pamoja. Kuna mtindo ambao sometime unakuta hizi kona au hizi pointi za kulaundi kona hazionekani. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni very simple. Shikilia control bila kuiachia, alafu njoo ubonyeze hii point yako mara ya kwanza, mara ya pili bonyeza bila kuachia, fuvuta hivi mpaka hapa, achia. Sasa huku chini kwa vile tunataka tuachanishe hapa, utakachokifanya ni very simple. Njoo chukue rectangle tool hapa, njoo uchole hapa rectangle tool yako. Chola hapa rectangle tool mpaka hapa. Baada ya hapo select rectangle pamoja na hiyo shape yako, hii shape ya ujumla ambayo yenye herufi T na S. Select zote kwa pamoja. Hapa hakikisha yes, select zote kwa pamoja. Naona hapa haijakaa poa. Umeona hapa imekula. Nikiselect zote unaona kabisa inaonyesha kwamba huku imekula. Kwa hiyo sio njia mzuri. Tumia hii hapa pen tool. Pen tool ni mzuri, utaweka pointi hapa, kisha utabonyeza hapa, utakuja ubonyeze hapa, utatengeneza tu rectangle hivi, afu utaunganisha hapa. Baada ya hapo utaselect zote kwa pamoja, utaona hapa haijakula huku. Kwa hiyo usitumie kuchora rectangle, tumia tu pen tool, itakusaidia kuchora sehemu kwenye point au kwenye zile boundary mzuri au kwenye margin bila kuaffect umbo lako, maumbo yako ya mwanzo au ya awali. Kwa hiyo ukishachora kwa kutumia pen tool, hiki kipande hiki kwa kutumia shape builder tool itakusaidia wewe ku remove au kuondoa. Utakachokifanya, utachukua shape builder tool yako, utabonyeza hiki kipande hiki pap mara moja. Maana yake utakuwa umekidisconnect au una sijui umenielewa. Ukichukua shape builder tool, ukija hapa kwenye maungio ukitaka hiki kipande kiondoke, ukikibonyeza mara moja tayari umesha kidisconnect. Kwa utakuja kuchukua hii hapa ambayo move tool yako, utakuja kubonyeza hii shape utafuta. Yaani kitendo cha kubonyeza tu hiyo sehemu unaotaka iondoke kwa kutumia shape builder tool unakuwa tayari umesha disconnect. Kwa hiyo ukisha disconnect maana yake inakuwa iko free yenyewe, iko umbo linalojitegemea. Kwa hiyo unaweza ukafuta kama nilichokifanya mimi hapo, na utafuta na hiki utafuta, itakuwa hivi. Baada ya hapo utachukua huyu hapa, utaselect, kisha utabonyeza control bila kuiachia ili uweze kupata hii sehemu ambayo unaweza ukaraundi hivi. Unaweza ukachukua na huyu ukaraundi hivi, au unaweza ukaraundi huku chini wewe tu, unaweza ukaraundi hivi, kwa ukapata kitu kama hiki. Si umenielewa? Unaweza ukapata kitu kama hiki. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo niliweza kuzitumia kuweza kukamilisha hii designing yangu au hizi designing zangu ambazo nimekuelekeza hapa, hii pamoja na hii hapa. Kwa hiyo hizi ndio njia ambazo unaweza kuzitumia kwenye swala zima la ubunifu wa logo. Kwa hiyo njia unaweza ukatumia Shape Builder Tool, lakini pia ukatumia Intertwine. Ukiziunganisha hizi njia mbili una uwezo ukafanya kitu fulani, lakini kwenye zile logo ambazo zinahitaji uunganishe herufi au uunganishe maumbo. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana, kwa heri, bye bye.